Mama Samia bomba! Bomba! Ndugu mkimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii, lakini mimi naomba niseme tu, nitoe salamu ambazo ni za upendo kabisa zinazohusiana na fedha za miradi ya maendeleo ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan ametupendelea sisi watu wa jimbo la Kibiti. Ndugu mkimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, sisi watu wa jimbo la Kibiti katika wilaya ambayo imepata upendeleo wa hali ya juu kabisa katika mkoa wa Pwani, sisi ni miongoni mwao. Katika mwaka wa fedha 2022/23, fedha za miradi ya maendeleo ambazo tumepewa sisi watu wa jimbo la Kibiti ilikuwa ni shilingi bilioni 31 milioni 634 laki tano elfu sitini 924.43. Lakini nafarijika tu kusema mwaka huu, mwaka 2024, katika fedha hizo sisi watu wa jimbo la Kibiti tumebangua kidogo tu katika miradi ambayo unaitembelea, unaweka mawe ya msingi na kwenda kuizindua. Miradi hii ina thamani ya fedha takriban shilingi bilioni 2 milioni 437 laki mbili na elfu kumi na tisa 729.96. Nataka niwaambie tu wananchi wa jimbo la Kibiti, katika mambo makubwa na mazuri ambayo sisi watu wa jimbo la Kibiti tunapaswa tuyafanye, hakuna zaidi ya kumwombea Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais aweze kuwa na maisha marefu, aweze kuwa na hikma ili wasaidizi wake vile vile waweze kumsaidia. Na mimi nataka niwahakikishie wananchi wa jimbo la Kibiti, lakini vile vile wananchi wa kata ya Bungu, kuna mambo makubwa na mazuri ambayo yanaendelea. Dr. Samia Suluhu Hassan ametuahidi yale mambo tuliyokuwa tunalalamika nayo katika kipindi cha nyuma, zile fedha tulizokuwa tumeahidiwa shilingi milioni 200 katika kituo chetu cha afya cha Bungu sasa zinakwenda kutolewa na kituo kile kinakwenda kukamilika. Ndugu mkimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, kiongozi wetu, mimi nataka nikwambie tu, ondoa shaka, mwaka 2025 Dr. Samia Suluhu Hassan chini ya Chama cha Mapinduzi tunakwenda kumlipa kwa vitendo. Jina lake tunakwenda kuliandika kwa wino wa dhahabu katika nafsi zetu watu wa jimbo la Kibiti. Mradi huu ni mmoja wa miradi ambayo tumeipambania. Wananchi wa jimbo la Kibiti wanajua, wananchi wa Bungu wanajua. Na mimi nataka niwaambie tu mambo mazuri yanaendelea. Na haya yote ni kwa sababu wananchi hao wa jimbo la Kibiti hawakufanya makosa mwaka 2020 wakati wanachagua kiongozi. Walinipa dhamana hii mimi kuwa mwakilishi wao. Nataka niwahakikishie tu wananchi, ondoeni shaka, mbunge yuko kazini, anapiga pale pale kwenye mshono. Baada ya kusema haya, nakushukuru sana kwa kunipa.